Yesu, Yesu, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, umeinuliwa juu. Hey! Umeinuliwa Yesu wetu wewe, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu Yesu, umeinuliwa, umeinuliwa juu, umeinuliwa. Haleluya Jehova, haleluya, umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, haleluya, umeinuliwa juu, haleluya. Tamka, mwambie Mungu umeinuliwa juu, umeinuliwa juu, mwamba wa uzima, Mungu wetu uliye hai, uko juu sana, umeinuliwa Jehova, umeinuliwa mwamba wa uzima, umeinuliwa juu kwenye madhabahu yako Bwana, uliye hai, umetukuzwa, umeabudiwa Jehova, umeinuliwa juu mno sana, Mungu wetu uliye hai, umeinuliwa kimbilio letu na mwamba wetu, Mungu wa rehema, umetukuzwa Bwana, uko juu sana, uko juu ya viwango vingine, uko juu sana, mwamba wetu uliye hai, uko juu sana, umeinuliwa Jehova, umeinuliwa Baba.
Hebu usikate, wewe shuti moja kwa moja na anayeimba, usikate.
Mungu wetu mwenye enzi, mwenye utukufu, ambaye Baba umetuketisha kwenye kilima hiki ili tule na kusikiliza kwako Bwana. Jina lako lihimidiwe, litukuzwe, Imanueli, Bwana wa majeshi, mtakatifu uliye mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama, nimeipandia madhabahu yako kwa kibali chako. Pokea sifa na utukufu. Peke yako wewe ni Mungu unayetenda. Mungu uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tawala na kumiliki, tukuone wewe Bwana katikati ya ibada hii, ukituhudumia wewe kupitia jina la Yesu. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama chanzo chake ni sadaka, ina maana Mungu yuko tayari kuwa pamoja na wewe kwa sababu tu ya moyo wako na sadaka yako, kwa jinsi ambavyo uko pamoja kutumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi. Kwa hiyo kwenye neno letu kutoka Malaki 3 ule mstari, Malaki 3 ule mstari wa 10. Malaki 3 ule mstari wa 10. Hiyo ni agizo. Bwana Yesu asifiwe. Agizo linakutengenezea matokeo ambayo yatakupa namna gani ambavyo uwe na namna gani ambavyo uko tayari kupata hiki kitu. Bwana Yesu asifiwe. Malaki 3 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Malaki. Mungu anaagiza kwamba leteni zaka kamili. Hiyo zaka kamili ni kwamba chakula ambacho anasema ni chakula ambacho ndani yake kuna sadaka ya kwako, ndani yake kuna matokeo yoyote ambayo yametokana na chakula ambacho anasema ukishaleta leta zaka yako kamili ghalani mwa Bwana, ikiwemo chakula kwenye nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kama nyumba ya Bwana ikakosa chakula, kama nyumba ya Bwana ikakosa chakula, ni matokeo ya wewe vile ambavyo unakataa baraka ambazo Mungu amesema ataachilia kwako na atazimwaga kwako, ambapo hapata kuwepo hata mahali pa kutosha, jinsi ambavyo mfuriko wa baraka ulivyojaa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho cha kuzingatia kwa uliye mwana wa Mungu, kati ya kitu ambacho cha kuzingatia wewe ambaye umeokoka, ambaye hujaokoka, ambaye vyovyote ambavyo upo, ni sadaka. Kwa sababu tutaenda huko mbele, utaona jinsi ambavyo sadaka inavyotolewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho kinahitaji kuzingatia wewe uliye mtumishi wa Mungu, wewe ambaye ni Mkristo, wewe ambaye upo tayari kutumika katikati ya utumishi wako pamoja na Mungu, uko tayari kuona baraka zikimwagika kwako, uko tayari kuona nguvu za Mungu zikiendelea kujidhihirisha kwako, kwa jinsi ya uchumi wako, kwa jinsi ya mashamba yako, kwa jinsi ambavyo mshughuliko wako wowote, ni sadaka ya zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sadaka ya zaka amesema leteni zaka yako kamili. Kwa hiyo kama amesema leteni zaka yako kamili, alafu wewe umepata 100,000 ambapo inatakiwa utoe 10,000 alafu unatoa 5,000, ina maana hiyo zaka sio kamili, ambayo hiyo zaka unataka sio zaka, ina maana ni labda ni shukrani, ni mazingira mengine, lakini sio zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kama umepata milioni 2, ina maana zaka ya Mungu ni 200,000, na ameagiza kwamba ninataka chakula cha Mungu, chakula kijae ndani ya nyumba yake, kijae ndani ya mahali hapa ambapo wewe unaabudu, ambapo wewe upo tayari katikati ya kukaa mahali hapo na kuabudu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni agizo. Kwa hiyo kama hutaki baraka, ina maana fungu la kumi kakaa nalo, wala baraka haziwezi kuja. Kama umepata 100,000 au umepata milioni 1 alafu umeleta hapa 30,000, ina maana unaondokana na haya matokeo ya baraka, ambapo anakuagiza kwamba mimi nitaleta chakula ambacho hata baraka zitakazomiminika kwako hata zisiwepo hata mahali pa kuweka, kwa sababu zitakuwa zimejaa na zimefurika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya kitu ambacho ukitaka utazame kwangu mimi, kati ya kitu ambacho ukitaka utazame kwangu mimi ni matokeo ya sadaka ya fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Mwakili atakuwa anajua, lakini mtunza hazina saa nyingine dikoni wangu anajua kwamba Mwaigaga anafanyeje kwenye fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Toka niko Yerusalemu, niko Yerusalemu, niko Ebeneza, niko Amani, bado lazima uangalie kama nimepata milioni 2 na ninapata fedha nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama nimepata milioni 2, 200,000 ni za Mungu, sihitaji. Kama nimepata milioni 100,000 naweka kwenye bahasha. Kama nimepata hata na pointi, lakini lazima nitazikuta kwenye sadaka yangu. Na ukitaka kujifunza zaidi, unaweza vyovyote ukatazama na ukaona nini kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye malango yangu nimeona baraka zikiendelea kumiminika sana. Bwana Yesu asifiwe. Toka niko Ebeneza, toka niko Amani, bado matokeo yake yako vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Ninakataa kula hii fedha, Ambayo hii fedha nimeagizwa nilete hekaluni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unakataa hizi baraka, ina maana huwezi kuleta fungu la kumi, ambapo mimi hata wakinipa kwenye utumishi ambako ninahudumu, lakini ile hela ninaikata fungu la kumi, lazima nilete madhabahuni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka, Mungu anaagiza kwamba anataka chakula kijae humu ndani, kusiwe na njaa. Kwa nini kuwe na njaa wakati watu ambao amewaagiza muwepo hapo mna sadaka, mna hela? Bwana Yesu asifiwe. Kama mna hela ambayo unajua kabisa fungu la kumi sio lako, ni la kupeleka madhabahuni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lakini ukitaka uondokane na hizi baraka ambazo Mungu anasema nitazimwaga, hata pasiwepo mahali ambapo wakati zimefurika mno, mpaka anasema mpaka la kati ya kitu ambacho Mungu amesema ni jaribuni ni kwenye zaka. Kwa hiyo kama huwezi kumjaribu Mungu au huwezi kutoa fungu la kumi, huji kuona baraka zikija kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ndani ya baraka ina maana kuna baraka ambazo ni za agano, ambalo ni baraka za Mungu, lakini kuna baraka ambazo ziko nje ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tutaenda huko mbele ili uangalie matokeo ya sadaka jinsi ambavyo hata zinaweza zikakutoa zikaondoa hata magonjwa kwako, hata zinaweza zikakutoa zikaondoa matokeo ambayo adui alitaka afanye kitu chochote, kwa sababu sadaka yako inanena madhabahuni pa Bwana, itakuletea matokeo ambayo vile vitu haviwezi kukudhuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umekula fungu la kumi, alafu unakutana nyumbani, unakutana wagonjwa, watoto wagonjwa, unakutana kuna shida mbalimbali ambazo zinahitaji utumie hela, lakini kosa lake ni moja, fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Chakula hakipo ghalani pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tulikataa tulivyookoka na tulivyopata semina hii ya kutufundisha Mungu kwa jinsi ya Biblia, jinsi alivyotufundisha, tulikataa. Nyumbani kwetu tulikataa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu anasema inakuwaje? Tulishakataa toka tumeokoka, hatujawahi kuumwa. Bwana Yesu asifiwe. Hela ikipatikana na hatujawahi fyeka hela ya Mungu, tunaileta madhabahuni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo wewe unapenda, ambavyo tuna usimamizi na mke wangu wa kutosha, kwamba tumepata hii 1,600,000 kwa wiki hii, tunahitaji tupeleke madhabahuni pa Bwana 160,000. Tunaipeleka, imeandikwa kwenye daftari la dikoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu chochote kwa sababu na hakuna, nimesema hayapo magonjwa, na kwa sababu sisi hatujawahi kuamini wachawi, kwa sababu hatujawahi kuona mchawi kwamba anaweza kafanya kitu chochote kwetu, iwe kwenye biashara yetu, iwe kwenye nyumba zetu, iwe vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni mshindi daima, na Mungu ndiye mwenye maisha yako, hayupo mwingine. Kwa hiyo ukimdalalia yeye, anakuacha mikononi mwa shetani, anakuacha mikononi mwa Shishaki, alafu cheki anavyokushughulikia. Unajishangaa, huku inatakiwa utumie 200,000, huku inatakiwa utumie laki, huku inatakiwa utumie 50,000, ambayo umekula fungu la kumi ambalo ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ubadilike kimtazamo na kifikra. Usipobadilika, ina maana itakutesa sana, kwa sababu utaona ni kama Ukristo ni kama ni mzigo, utaona ni kama kumtumikia Mungu ni kama hakuna faida. Ndivyo alivyoeleza hapo chini, lakini Mungu yuko pale pale, anasema toeni zaka kamili, ikiwemo chakula ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini twende kwenye Matendo ya Mitume 10.
Matendo ya Mitume 10 ule mstari wa 4. Muangalie sadaka jinsi ilivyo na nguvu. Na hama kwenye zaka. Matendo ya Mitume 10 ule mstari wa 4, ili uangalie sadaka kwamba huyu jamaa huyu alikuwa yeye hamfahamu Mungu, lakini sadaka zake zilimtambulisha kwa Mungu, na akaambiwa nendeni kwa mtumishi fulani, baada ya kuona sadaka zake zimejaa ikulu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila sadaka unayotoa inawekwa rekodi kwa Mungu. Kwa hiyo ikijaa, ndipo alipopigiwa huyu mtu kwamba nenda, sadaka zako zimejaa mbinguni. Huyu anaitwa Kornelio. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 4, akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni sadaka ambazo alikuwa anatoa akienda saa nyingine madhabahuni anatoa tu, ni sadaka ambayo sio fungu la kumi. Bwana Yesu asifiwe. Akifika na wapo anawasaidia watu, anafika anasaidia namna ambavyo alienda, lakini ikafika siku akaambiwa sadaka zako na sala zako zimefika mbinguni, ili usije ukaenda motoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka ambayo unayoitoa inakuletea matokeo ambayo yanakufanya mazingira haya ukae kwenye neno, ili Mungu akupe maarifa ambayo yatakupelekea matokeo kwa jinsi ambavyo Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii ni sadaka sio ya zaka, ni sadaka ya kawaida ambayo yeye akifika, kama huko kanisani leo wamesema kuna leo ni kuchangia, ni juu ya sadaka ili kununua uwanja. Hapo uwanja umenunuliwa, kuna watumishi wa Mungu ambao wametoa fedha. Sasa hizo sadaka usifikiri unatoa hivi, lakini zina rekodi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza akawa anakuambia toeni kiasi kadhaa, alafu hutaki kutoa. Yaani unaona Roho Mtakatifu anakusukuma, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliyekusukuma uje kwenye ibada huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ndiye aliyekusukuma kuja kwenye ibada humu, ndiye huyo huyo anayekusukuma kwamba toeni fedha kadhaa. Alafu shetani adui yeye anakwambia hapana, hizo itakuwa nyingi mno. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoa madhabahuni pa Bwana hupungukiwi. Mimi nimekuwa na mazingira ya kutoa sehemu nyingi, lakini sijawahi kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sijawahi kupungukiwa. Unajua kwa nini nasema? Kwa sababu nina matokeo ambayo ninafanya sehemu nayokaa, okay, kwenye mtaa mimi ndiye mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakipo kitu ambacho nikitaka kukichukua kuna mtu wa kunipinga, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ufanye mazingira ya kusema hapa haitawezekana, hapa haitawezekana, kwa sababu mimi ndiye ninayetawala. Kwa fikiria rais anapahitaji saa nyingine Tunduma sehemu fulani, kuna mtu ambaye atatokea kupinga Juu ya rais alipopahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Kwa hiyo ukiwa kwenye mtaa lazima wewe uwe, lazima ule mtaa wewe ndio mtawala. Kwa hiyo ukiwa wewe ndiye mtawala, kwa hiyo hakipo kitu kingine ambacho kinaweza kikakupinga. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndiye mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni mfalme alafu habari yako ya kifalme huwezi kuitumia sawasawa na jinsi ambavyo Mungu anataka uwe, kwa sababu Mungu anatafuta mtu ili amwakilishe kwenye mtaa, kwenye eneo, lakini pia kwenye nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na utawala hauanzii kwa jinsi ambavyo tunavyoangaliana hivi. Utawala unaanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi ambapo wakati tunabomolewa nyumba kule, nilimwambia Mungu sina nyumba. Nilimwambia Mungu sina nyumba. Kwa hiyo watoto wangu nitabeba nitapeleka wapi? Nani mwenyewe atakaye nikubali kwamba hawa watoto tuende wote kupanga? Mungu akaniambia haya, hawatabomoa. Nikasema sawa, kama hawatabomoa Mungu, basi ninaomba unipe miji mingine. Kwa mwaka mmoja nilipewa miji mitatu, yote imejengwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa 2017, 2018 nimejenga miji yote mitatu, yote iko vizuri na bati za kisauzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ukishindwa kumwamini Mungu, nani atakaye kuamini? Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kumwamini huyu aliyekuumba, huyu anayefanya upumue, huyu anayefanya ulale, nani atakaye kuamini? Hayupo. Nikajenga miji mitatu yote, weka wapangaji. Nilipoweka wapangaji ile miji ilipofika 2019 nikamwambia Mungu, nimekuja tena ya kubomoa. Akasema hii inabomolewa. Hii inabomolewa, lakini kile ambacho ulikuwa unataka nyumba nimeshakupa tayari. Kwa hiyo chagua nyumba ya kuhama. Kwa hiyo ni kuhamisha wapangaji, kuhamisha wapangaji wengine kuwapeleka kwenye nyumba zingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninazungumza? Lazima ujiamini na Mungu wako, kwa sababu Mungu yeye anaweza. Kama hawezi, ndiye aliyekuumba, ndio maana hamfanani. Bwana Yesu asifiwe. Kama hamfanani, kuwa makini, kwa sababu na sura ya kwako ambayo ina photocopy ya mbinguni. Roho Mtakatifu ndiye aliyekuleta kwenye ibada hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saizi tunataka kuahidi, tunataka kuahidi ili Mungu ahadi utakayoahidi ndiyo ambayo itaenda kuliongeza kanisa humu na kulijaza. Nani mwenyewe anachukia? Nani mwenyewe atachukia? Kwa hiyo sadaka yako inawekwa rekodi mbinguni. Kwa nilipewa bure, unaelewa kupewa bure? Nilipewa tu bure chumba, alafu kile chumba nikaenda kukiuza milioni 10. Bwana Yesu asifiwe.